Haya msikilizaji, mara baada ya kuwasikiliza washirika wetu, na sasa moja kwa moja tunaendelea na kipindi hiki cha Nipashe, na nikujuze tu kwamba mgogoro umeibuka tena mwingine kati ya Marekani na Korea Kaskazini mara baada ya Marekani kushutumu Korea Kaskazini kuwa ilihusika na shambulizi kubwa la kimtandao ambalo lilipewa jina la WannaCry, ambapo lilisababisha maafa makubwa kwa watumiaji wa mitandao mnamo mwezi Mei mwaka huu 2017. Kirusi hiki ambako kipo katika kundi la ransomware kilifuatiwa na aina nyingine kubwa kama vile Petya na baadaye Bad Rabbit, ambapo vyote vilileta madhara makubwa kwenye mitandao duniani. Nimepata kuzungumza na mtaalamu wa usalama mtandaoni ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wanatehama wa nchi za Afrika, Bwana Yusuph Kileo, ili kujua zaidi kuhusiana na kirusi hiki cha ransomware.
Kimsingi aina hii ya uhalifu mtandao aina ya ransomware imekuwa ikiendelea kuwepo kutokana na urahisi wa upatikanaji wenyewe wa kirusi kwa sasa. Hivi tunavyozungumza kuna kitu kinaitwa RAS, Ransomware as a Service, ambapo kimsingi wahalifu mtandao wamekuwa wakitengeneza kirusi hiki na baada ya kukitengeneza kukisambaza kwa watu wanaotaka kukitumia tena bure, na baada ya hapo watu hawa wanakuwa wakisambaza kirusi hiki na baadaye kulipa fedha pale wanapokuwa wameshapata fedha hizo. Kwa hiyo hii inapelekea kirusi chenyewe kuwa kinapendwa zaidi na wahalifu mtandao, maanake kinapatikana kwa urahisi, na hii ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwa sasa, ambayo kimsingi tunaona kwamba tuko na shida ya kukabiliana nayo.
Kwa nini wahalifu wa mtandao wanapenda kutumia kirusi hiki cha ransomware?
Ransomware yenyewe kama yenyewe imekuwa wahalifu mtandao wakiipenda kwa sababu inatatua matatizo makubwa ambayo mambo makubwa mawili ambayo wanakuwa wanayataka kwa wale wanataka kuathiri. Yaani ransomware yenyewe ina uwezo au sifa yake kubwa ni kuweza kuharibu taarifa za watu, lakini vile vile kumpelekea mhalifu kujipatia fedha. Na ndio makubwa mawili ambayo wahalifu mtandao mara nyingi wanapenda kuyapata kutokana na athari kubwa za mashambulizi mbalimbali ya mtandao yanayojitokeza. Kwa hiyo kutokana na sifa hiyo kubwa ya kirusi cha ransomware kwamba inaweza kumharibia mtu taarifa na kumfanya mhalifu akajipatia fedha, ndio maana wahalifu mtandao wanapenda kirusi hiki kukitumia kwa sasa. Lakini vile vile ni urahisi wa kirusi chenyewe kusambazwa, kwa sababu kinasambazwa tu kwa njia ya barua pepe, na moja njia ambayo inatumika ni barua pepe, na barua pepe ambayo yenye viapatanishi vyenye kuambatana na virusi hivi, na watu wengi wamekuwa wakiathirika ama wakifall victims kutokana na kwamba wanakuwa wanafungua tu hizi barua pepe na kujikuta wameingia matatani. Kwa hiyo wahalifu wanaona kwamba wana urahisi wa kuweza kuathiri watu, ndio maana wanapenda kutumia kirusi hiki kwa sasa.
Kuna jitihada zozote ambazo zinafanyika kwa wanausalama wa mtandao kuhakikisha kwamba virusi hivi vinaondoka na havirudi tena?
Jitihada zipo kwa sababu kuna tatizo ambalo linakuwepo, tusiwe na jitihada za kukabiliana nalo. Ransomware pia kuna jitihada zipo ambazo zimekuwa mbalimbali, lakini kubwa zaidi sasa hivi tuna kampeni ya kidunia ya kukabiliana na uhalifu huu tunaita No More Ransom. Na kampeni hii ambayo kimsingi ilianzishwa na watu wa Europol kutoka nchi za Ulaya, lakini vile vile Dutch National Police pamoja na watu wa Intel Security na Kaspersky Lab ya kule Urusi. Kimsingi hawa ndo walianzisha hii project ya No More Ransom, na sasa imekuwa ni kampeni ya kimataifa kwa sababu inatumika na watu wote au wanausalama wote duniani kukabiliana na aina hii ya uhalifu wa ransom. Na kwenye hii kampeni kuna mambo makubwa mawili ambayo yamekuwa yakizaliwa hapo. La kwanza ni elimu ya uelewa, kuhakikisha kwamba tunasambaza au project husika inasambaza elimu ya kumwezesha mtu kujua namna gani anaweza kukabiliana ama kujilinda na uhalifu wa ransomware, ikiwemo pamoja na kufanya backups na kadhalika. Lakini vile vile project yenyewe imekuwa ikikusanya tunaita funguo za ufunguzi wa taarifa za watu ambazo zimekuwa zimeathiriwa na ransomware, kwa sababu kinachofanya ransomware ni kuzifungia taarifa za watu alafu waombe fedha ndio wakufungulia. Kwa zile funguo za kufungua hizo taarifa kabla ya yule mwathirika kuwalipa wahalifu mtandao, zinapokuwa zimekusanywa na kupatikana, zinawekwa kwenye hii project ili mwathirika basi aweze kupata funguo bila kumlipa mhalifu mtandao. Kwa hiyo ni kimsingi ni haya makubwa mawili yanafanywa na hii project, na mambo mengine mengine ambayo yameendelea kuwepo ama initiative nyingine mbalimbali ambazo zimeendelea kuwepo zimeweza kusaidia kupunguza kwa kiasi fulani, ingawa bado tuna safari ndefu ya kutembea.
Ni mtaalamu wa usalama mtandao ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wanatehama wa nchi za Afrika, Bwana Yusuph Kileo. Lakini nikuambie tu kirusi hiki cha ransomware kilidaiwa pia kuvamia zaidi ya kampuni 300,000 kwenye mataifa 150 na kusababisha hasara ya mabilioni ya dola. Na si Marekani peke yake ambayo imeshutumu Korea Kaskazini kuhusiana na kirusi hiki.